Fabi Films, a new vision.
Mimi sijaua, sijaua mimi afande. Sijaua mimi. Mimi sijaua.
Ni nani aliyekutuma ukafanya mauaji? Lazima useme. Ni nani aliyekutuma ufanye mauaji? Lazima utaniambia anayekutuma kufanya mauaji ni nani amekutuma kufanya mauaji?
Kaka, kama sio muuaji mbona umekamatwa?
Charles, kama mimi ningekuwa muuaji, ningekuwa jambazi, tungekuwa tuna hela Charles, tungekuwa tuna hela, lakini si unaona nauza kahawa. Shule unaenda shule, jitahidi uende shule, sawa?
Kaka, natakiwa kubaliana na kila jambo kwa kuwa sehemu ya maisha. Kaka, nakupenda. Unataka nicheke afu upo kwenye ajili. Kaka, nitakuja kukuona tena.
Mapenzi sio mapenzi ukiwasikiliza washenzi. Ulivyo na cheko la ukweli unastahili kuandikiwa tenzi. Adumu huni la kwako nimevua jezi. You know what I'm saying? Nakuelewa sana mke wangu. Subiri.
Mbona upatikani kwenye simu?
Sina simu.
Na unafanya vipi biashara bila simu?
Blaza, kilichokuleta?
Mzigo huu hapa. Kete 400 hizi. Nahitaji pesa yangu. Sitaki masiara. Tumeelewana?
Wanangu, tukimaliza kutoa hela hapa dude nini tunagonga, tunaingia front kutafuta hela. Tukutane na kuku, bata, mbwa, fisi, lazima achie manyoya. Ama nini? Akili kontena, nguvu kisoda. Sikilizeni wanangu, sisi tumezaliwa siku moja na tutakufa siku moja. Tumeshaishi maisha ya kimbwa sana wanangu, hakuna kuogopa mbwa yoyote. Si wenyewe mambwa pia na hao wenyewe pia mbwa, tunaharibiana mbwa kwa mbwa. Ama nini wanangu? Sheria utaila ile ile, au vipi mshangazi? Baridi bi mshangazi wa jeshi mzuka. Mwanangu, toa dongo, toa dongo, do to do leo lazima twende bora tukiwa tuna hela kutumia. Toa dude, toa dude. Leo tunatafuta simu mpaka zijae kiroba kuna deki. Na kila mtu tunakutana naye hamna kuzingua, wewe unamjua, mjua haribu. Wale wa mabaya hamna kumsikilizia mtu leo. Ama nini jeshi? Baridi. Baridi. Toa dongo.
Jinsi gani sasa?
Hivi unajua jana kwamba nyumbani kwetu palikuwa na wageni?
Sasa bibi sasa uzime simu siku nzima kweli? Au wageni wa siku nzima? Fine, hamna shida. Bibi lakini uko sawa.
Ndiyo.
Kama unaonekana kama uko sawa jamani.
Nipo sawa.
Cheka kabisa kidogo basi mama. Yaani unajuaga wewe unachonishikisha kitu kimoja tu. Ukiamua kuchuna unachuna kweli yani. Okay. Oh brother vipi? Oh brother vipi mwanangu, mbona tunapigana starehe hapa?
Unajua mwanangu, unajua sana kubembeleza. Yaani unaswaga mwanangu, shaukani huyu hapa bavuni. Sasa mimi nimependa mwanangu. Nataka unifundishe na mimi nijue mwanangu, mimi sijui kabisa kubembeleza mtoto wa kike.
Mambo gani sasa ambayo tunafanyana sasa ndugu yangu?
Watulia kwanza. Nishangaza hataki kunifundisha kubembeleza huyu. Sasa mafresh. Unaona ule mfuko ule unaitwa mkoba wa bibi. Toa kila kitu mwanangu, weka mle.
Watu sizenguane bana hapa.
Wasikia. Usikajua na
Tulia, tulia ndugu yangu, tulia, tulia. Hiyo chupa hiyo.
toa kila kitu.
Sawa. Mimi nawapa tu ndugu zangu.
Kipindi nawatizama hapa nilikuwa naiona filamu ya Titanic. Huyu Rose, huyu Jack. Ile bonge ya sinema mwanangu, afu true love. Watu wanakufa pamoja kwenye maji yani. Anazama mshikaji yule. Sasa wewe unampenda wewe? Ongea. Wewe unampenda
Ndio.
wewe? Sio kama unamfanya tu mtoto watu. Sio kama unapiga tu baridi baba.
Hapana.
Tulia. Ukumbuke una rangi ya mtume, lakini mwanangu ukitaka kupiga unapiga na kondomu, sawa? Afu tukikutana kitango nisalimia shikamoo Adu brother.
Sawa sawa.
Naitwa nani mwanangu?
Brother.
Nani? Adu. Sema Adu mwanangu. Sema Adu. Shamba wewe. Akili kontena nguvu kisoda. Kamwambie na mama yako nitakuja kula usiku.
Tafute la chai waudi.
Tela chai. Mwana kuna winta, unawinta pale, unawinta, unafanya kiuno, unawinta, unawinta pale, unawinta, unafanya kiunoni mwana kuna winta, unawinta, wewe kushoto, unawinta kulia mwana kuna winta, unawinta, unawinta, unawinta. Hapa kuna timu Moti, hakuna timu Kiba, hapa ni timu Panya Road. Hiyo ndio mbaya. Hapa kama vipi ukienda naenda na mswaja lapa, na huku naenda na mswaja lapa, na tena naenda na mswaja lapa, kirudi narudi na mswaja lapa, mwanenu narudi na mswaja lapa, jamani kurudi narudi na we narudi na we narudi na mswaja narudi na mwana kuna rudi na mama narudi we narudi na we narudi na ukienda naenda na we naenda na we naenda na mswaja lapa, kushoto naenda enda naenda na kushoto naenda enda naenda na huku naenda naenda na we naenda na we naenda na mswaja lapa, jamani mswaja pili mswaja pili mswaja pili mswaja kama Chadema mswaja.
Unajua mimi ninapokupa ramani haitakiwi ukosee, haitakiwi ukosee. Sio unambwela nini ile chali chali, mambo gani hayo? Kwa hiyo natakiwa nikupa mstari unanyoka nao. Unanyoka nao. Sawa? Kwa next time nikupa njia zangu usikosee. Ukizingua tu mimi nakufukuza mwanangu. Afu mimi mbona nakukubali sana wewe, nakuelewa wewe chali yangu mwanangu. Sasa kwa nini unazingua misha, unafeli nini? Kwa hiyo mimi ukizingua na kutimua au vipi? Afu mimi mbona nakuelewa wewe mwanangu, ile chali yangu ile nini ile. Relax. Unajua leo ni siku ya Jumapili eh? Au vipi? Siku ya kumtumikia Bwana, siku ya amani, siku ya kutoa sadaka. Hatutaki kufanya madhambi. Kwa hiyo kama leo siku ya sadaka, basi natakiwa fresh tuachie sadaka yako ili Jumapili yako iende kwa amani. Mbona unatiririsha machozi ya thamani mbele yangu? Niambie, tatizo nini?
Ada amenyang'anya simu ulonunulia.
Adu, naitwa Jogoo.
Ina maana bado hujaacha jamani.
Mtoto wangu wa jambo.
Wewe unajua thamani ya mtoto wewe? Nipige, nipige.
Unataka kunipiga? Nipige. Unataka kunipiga? Nipige. Unaniogopa? Nipige. Unataka kunipiga wewe? Sijui ni mwanaume aina gani wewe. Hadi ubadiliki. Najuta kuzaa na wewe. Ubadiliki. Endelea na maisha.
Ado, imekuwaje unapigwa makofi na yule mwanamke? Au kisa umezaa naye? Unajua wewe ni kamanda. Poa, vunga.
Penda sana mtoto wangu.
Mwache mtoto hadi mtoto anakuogopa. Eh? Jinsi gani ulivyokuwa baba huna maana kwake.
Kwa hiyo siruhusi kumshika mwanangu, si ndio?
Kwa hiyo unataka kunipiga? Unataka kunipiga? Nipige basi. Nipige.
Unajua unaongea na nani?
Hivi unajua jinsi gani nimekuchoka Ado? Eh? Unajua jinsi gani ulivyoniumiza?
Ukitaka kunijua mimi vizuri wewe, unizuie kumsogea mtoto wangu ambaye ndio thamani ya maisha yangu.
Unampenda sana mtoto. Aya, huyo hapa. Ishi naye. Si unampenda sana? Wewe baba bora. Mlee mtoto.
Wewe nini? Wewe. Wewe. Wewe.
Wewe vipi? Mbona umeondoka na mtoto afu umerudi bila mtoto?
Mimi nimemwacha.
Umemwacha wapi?
Kwa babake hadi.
Unasemaje wewe? Adu?
Ndio.
Huyu mvuta bangi, wewe mlevi mwizi huyu mbwa kabisa ushindikanika huyu.
Ndio babake.
Wewe una akili kweli?
Sasa dada, lakini ule baba yake na amemng'ang'ania mwenyewe, unajua Adu jinsi gani alivyokuwa chizi.
Sasa kama kichwa chako kiko sawa, nataka kikae sawa. Nataka utoke hapo kamlete mtoto, utajua unamletaje. Namtaka mtoto hapa.
Sasa dada Ah, wewe mwenyewe mbona umemtelekeza mtoto kwa baba yake?
Namtaka mtoto kuongea sana.
Mimi kufanya imekuwa nonga. Hivi unajua jinsi gani nimekuchoka Adu?
Sasa mtanitambua mimi natumia pesa zangu, alafu mnanihanyanya mimi hapa. Keko hii mimi hamna atakaye niambia chochote mimi hapa mimi. Sasa narudi usiku, nyinyi mmeshalala. Narudi usiku ninavyotaka. Ninavyotaka, haniulizi mtu. Washenzi wakubwa. Mama Koba sana sana, wewe ni mchawi. Najua keko hii hapa wapo wauni, malaya, vibaka. Naishi hapa hamna anayenigusa. Kama uamini toka, toka basi njoo, njoo. Njoo, njoo sasa mimi si nipo hapa. Washenzi wakubwa wachawi. Na ndio maana hamuolewi. Tunaishia kununua tu sisi wanawake. Na sisi na mimi sitaki kuoa. Ndio nimeshasema mimi hapa. Njoo kama unaweza, kama vipi hamnifanyi chochote. Wewe Mama Koba nishakuona unanijaribu sio? Mimi sio kujaribiwa. Mimi ni mtu mshenzi kabisa. Unanijaribu eh? Pumbavu kabisa. Unataka kuniua. Unataka kuniua Mama Koba, nishakuona. Nishakuona wewe. Mshenzi Mama Koba. Unataka kuniua mimi? Eh? Pumbavu. Pumbavu kabisa, unataka kuniua. Pumbavu.
Tangu niweze kuwa naye hajawahi kuniona hata siku moja nikitabasamu. Hivyo basi, leo ni siku ya bahati kubwa sana kwako kuliona tabasamu langu. Endapo tu ukiniambia Adu yuko wapi.
Adu atakuua. Wewe ni kama mwanamke mdogo kwa Adu.
Waambie tu mwaka walofaya. Wasikia.
Niambie! Adu yuko wapi?
Okay. Mama yangu mimi nyamaza.
Kama vipi mtamsokole na wako sio mbaya. Kama kesi Museuba lakini sina kusiwa museuba ashakuwa mshtakiwa museuba sokule na museuba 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 museuba.
What's up guys? Mbona mnataka mpigane barabarani nini? Sipigane bwana. Ngumi dili ya sasa hivi. Nataka niandae pambano kwa ajili yenu. Milioni 2 ubaoni.
Nimtekeze.
Usinakuita. Na kudai pesa zangu mingi.
Akikwambia yule mtoto ni wa kwako na sio wa kwangu mimi. Mbingu kwa ardhi, ardhi kwa mbingu.
Really? Utajua niambie ni mtoto wa nani?
Sasa kwani kale ni mtoto wa nani? Si wa kwako?
Mama, naomba leo naongea kabisa kwa jina la Mwenyezi Mungu, unajua simtajagi. Leo namtaja. Niambie ni mtoto wa nani?
Wa Eric.
Oh. Vipi? Mbona umekuwa mnyonge hivyo? Shida nini?
Hamna shida.
Ila mbona uko hivyo sasa? Kwa hiyo hicho ndio kinakufanya uwe mnyonge kiasi hicho.
Hizo ujautumie sio ahadi na kwako.
Sikia nikwambie kitu. Sawa? Usijali kuhusu hilo. Wala hata usihofie hata kidogo.
Sawa. Lakini kitu kimoja tunakuomba. Usimwambie Adu kama ujauzito ni wa kwangu mimi. Mwambie wa kwake. Nakwambia hivi kwa sababu ya usalama wako. Twende basi na tukanywe juisi. Twende bwana. Hebu twende. Twende bwana. Eh? Twende bwana tukaongeze huyo mtoto. Mbona kwa hivyo wewe?
Sikia Adu, nikwambie. Kale ni mtoto wa Eriki, so wewe. Tena usinipigie kelele hapa, uende.
Mchezo huu ni wa kufa ama kupona. Sawa? Uko tayari? Una saini kwa ajili ya mpambano huu. Bingwa kuondoka na milioni 2. Tunataka mavi hapa.